Inasema yule mnyama ana haki ya kutunzwa. Wewe umtunze vizuri, umpe chakula, nyumba, apate mahali pazuri pa kulala, mvua ikinyesha asinyeshewe, au jua likiwa kali lisimwakie. Banda pia liwe zuri. Wengi hapo kwenye mabanda tunajisahau, tunaweka mabanda yenye giza. Ile ni kinyume cha haki za wanyama. Lakini jambo lingine ambayo ni haki ya mnyama ni ya kutibiwa. Akiumwa lazima umtibu kama binadamu anavyofanyiwa. Yule mnyama hawezi kwenda hospitali mwenyewe, kwa hiyo wewe ona, unatakiwa umtunze. Na jambo lingine pia, sisi kama wadau wa mbwa pia tuwe wawakilishi wazuri. Unapoona jirani au mbwa anateseka mahali, sheria inakuruhusu yule mbwa umchukue, lakini cha maana unatakiwa kwanza umpe taarifa mtendaji au kiongozi wa lile eneo. Kama mtu hatunzi mifugo yake vizuri, kuna kibali wewe unaweza ukamchukua ukamtunza, lakini yule mwenye yule mfugo anafunguliwa mashtaka, na baada ya kesi kuisha atalipa gharama zote za kumtunza yule mnyama wake wewe ulivyokuwa unamtunza. Kwa hiyo leo niendelee kuasisitiza, hebu tukawe wajumbe wazuri na haki na sheria ipo. Unapoona mnyama anateseka, unamwambia yule mtu, jamani, hapa unatakiwa upikie chakula, umlishe chakula kiwe balance, awe na afya njema. Kama mtu hawezi kutunza mbwa, ni bora asimfuge. Lakini mbwa unamfuga, anangojea tu kiporo, anangojea chakula kinachobaki, na siku hiyo kikinoga kikiisha, mbwa anakosa chakula, anabaki kuzurura. Na sheria inatuambia yule mbwa akizurura, akikamatwa, wewe unatakiwa upigwe faini. Faini ni 500,000 mpaka 1,000,000, lakini pia kifungo cha miezi 6. Hebu mimi niwaombe tuanze kuchukua hatua. Watakapofungwa watu wawili watatu, nadhani itakuwa ni fundisho nzuri. Juzi juzi, siku mbili tatu hizi, kuna video imepita, kuna mtu amemchoma paka kwa sababu amekula kuku. Ile pia ni kinyume cha haki za wanyama, na yule mtu bahati nzuri tumeshamjua, mtasikia kinachoendelea. Jambo lingine pia nililotaka kuelezea ni kuhusu usugu. Ni usugu wa vile vimelea. Unakuta unamtibu ng'ombe, mbwa haponi, au usugu wa kupe na viroboto. Hiyo inatokana kwa sababu ya jinsi tunavyoogesha. Unaambiwa uchanganye cc 20 za dawa, wewe kwa sababu unaona ni gharama unachanganya 10. Kupe anaweza akatoka, lakini kuna wakati mwingine ukija kuogesha tena wale kupe wameshajenga usugu. Kwa hiyo ukiambiwa namna ya kuchanganya dawa, hebu tufuate ile ile. Au kama ni tiba, tafuteni madaktari wale waliosajiliwa wanaojua dozi ya mbwa kutokana na uzito wake ni kiasi gani. Lakini unapotibu tu mara umeweka kidogo, inajenga usugu wa wale wadudu. Na wengine siku hizi wanatumia madawa ya kilimo kuogeshea, hiyo pia inasababisha usugu. Hebu tuwaone madaktari na tuendelee kupata utaalamu, na sisi wataalamu tupo. Mkiona mnashindwa mnatuuliza, tunajibu.
Sisi jeshi la polisi tunatambua umuhimu wa mnyama mbwa kwenye sekta ya ulinzi, na tuna kikosi cha mbwa na farasi. Mbwa tusaidia kwenye ulinzi wa sehemu mbalimbali, lakini pia kwenye uchunguzi. Tuna sniffer dogs kwa ajili ya kunusa madawa ya kulevya, wahalifu wa makosa mbalimbali. Sasa rai yangu kwa wananchi wote na hasa chama hichi kilichoonekana kifike kwa umma kadri inavyostahili. Mimi naamini kuona ni kuamini. Wako Watanzania wengi wanapata kero mbalimbali za kiusalama majumbani kwao. Sasa kwa kupitia programu hii ni dhahiri shairi watashika hatamu na kufanya maamuzi sahihi katika kujilinda wao wenyewe na mali zao. Tumeaminishwa kwamba mbwa ni mlinzi, lakini pia mbwa ni rafiki. Huyu ni mbwa gani tunayemsemea haya? Ni mbwa ambaye amefundishwa, anatunzwa vizuri. Tumesikia maneno mazuri kutoka kwa mtu wa haki za wanyama. Sina haja ya kutia chumvi, ameelezea vizuri na tuyashike hayo.